Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa na mambo mengi ambayo yanamuhusu rapa P Diddy ambaye anajulikana kama Puff Daddy ambaye anatokea pande zile za Marekani. Wengi tunamjua P Diddy ni rapa mkali ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki, lakini ni rapa ambaye ameweza kuwasaidia sana wasanii wengi wachanga ambao wametokea pande nyingi sana za nchi tofauti tofauti. Rapa Puff Daddy ambaye ni P Diddy kwa sasa hivi wengi tunafahamu yupo gerezani akiwa ameshikiliwa kwa mashtaka mengi sana ikiwemo kukutwa chupa za mafuta ya watoto 1000 ndani kwake. Na rapa Puff Daddy ambaye ni P Diddy ameshutumiwa kwa makosa mengi, lakini pia Puff Daddy huwa ana skendo chafu ambazo huwa anahusishwa nazo, na hiyo yote ni kutokana na yeye kuweza kupenda mapenzi ya jinsia moja, ambapo P Diddy huwa amehusishwa na wasanii wengi maarufu wa Marekani ambao wamewahi kutoka au tayari wametoka, kama msanii Justin Bieber. Unaambiwa tayari P Diddy aliwahi kutoka naye kimahusiano ya kimapenzi, na unaambiwa P Diddy ukitaka ufanikiwe katika muziki wako basi unaenda kwa P Diddy na anakufanyia mapenzi kinyume na maumbile. Na hizo ndizo tabia ambazo P Diddy huwa mara nyingi anazo. Na Diamond Platnumz baada ya kufika nyumbani kwa P Diddy, na yeye pia ikatokea gumzo kubwa sana na mashabiki wengi sana ukiweza kumzushia kuwa huenda Diamond Platnumz ameweza kufanya vitu hivyo na P Diddy, na Mange Kimambi ameweza kuingilia kati swala hilo, lakini siku ya leo kikubwa zaidi ni kumuhusu msanii Diamond Platnumz. Mange Kimambi amefunguka wazi na kuweza kuvujisha video calls ambazo Diamond Platnumz alikuwa akiwasiliana na P Diddy kabla hata hajaenda nyumbani kwa P Diddy. Video call hizo zilikuwa zikimuonesha msanii Diamond Platnumz pamoja na P Diddy wakiwa wanawasiliana, na wamewasiliana kwa muda mrefu sana mpaka Diamond Platnumz amefika nyumbani kwa P Diddy. Walikuwa ni washikaji ambao wanawasiliana mara kwa mara. Na Mange Kimambi amefunguka wazi na kusema kuwa huenda msanii Diamond Platnumz anafahamiana kwa muda mrefu na P Diddy, na pia huenda siku ambayo amefika nyumbani kwa P Diddy ilikuwa ni matarajio yao au ilikuwa ni meeting yao ambayo walikuwa wameshaipanga kwa muda mrefu sana. Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatamani sana kupata mafanikio makubwa ya kimuziki, na hivyo basi, na ndiyo maana watu wengi wameweza kumshutumu kuwa huenda alienda kwa P Diddy ili aweze kupata mafanikio zaidi ya kimuziki. Tunafahamu ahadi kubwa ambayo Diamond Platnumz aliweza kuahidi siku ya uzinduzi wa Wasafi Festival na kusema kuwa anatamani au malengo yake ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Wengi tunafahamu kuwa tajiri namba 1 duniani sio swala dogo wala sio swala la mchezo mchezo, lakini Diamond Platnumz aliahidi hivyo na akasema anaamini siku moja ndoto hiyo ataitimiza. Na ndiyo maana maswali yamekuwa ni mengi sana kuwa huenda Diamond Platnumz alienda kwa P Diddy ili P Diddy aweze kufanya naye mambo mengi ili aweze kufanikiwa katika mziki wake, lakini pia kujulikana kimataifa zaidi, lakini haikuwa matarajio mengi. Na Diamond Platnumz tayari alishafunguka na kuweza kusema kuwa hakuna kitu kingine alichokifuata kwa P Diddy zaidi ya kuongea na P Diddy kuhusiana na kolabo yao ambayo Diamond Platnumz alitamani kufanya na rapa huyo P Diddy, kwa sababu ni rapa mkali ambaye anafahamika sana Marekani, na unapofanya naye mziki wako unakuwa unaenda mbali zaidi. Video call hizo ambazo Mange Kimambi alizivujisha na kusema kuwa huenda Diamond Platnumz anafahamiana kwa muda mrefu na P Diddy, lakini haimaanishi kuwa Diamond Platnumz amefanyiwa vitendo vibaya na P Diddy wala vitendo vya kichafu na P Diddy. Na Mange Kimambi amemkingia kifua Diamond Platnumz kwa kuvujisha hizo video call na kuonyesha kuwa ni marafiki wa muda mrefu, lakini pia ni washikaji tu ambao Huwa wanawasiliana na kushauriana mambo ya kimuziki tu na si vinginevyo kama watu wanavyomfikiria Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kuvujisha video call zikiwa zinaonekana Diamond Platnumz anawasiliana na P-Diddy kwa muda mrefu tu, na alivyoenda kwake sio kama alienda kufanya nini, bali walienda tu kumalizia maongezi yao ambayo huwa walikuwa wanayaongea kwenye simu. Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.